Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC, leo hii tuko ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kumkonga, na lengo hasa kubwa lililotufanya tufike hapa ni kuja kuona namna walimu wanavyojengewa uwezo kuhusiana na namna kubainisha wanafunzi wenye mahitaji maalum huko mashuleni kwao. Kwa kwanza tupo na washiriki, lakini tutakuwa na wageni kutoka mradi wa Shule Bora ambao unawezesha mafunzo haya mpaka leo tunafika kwenye ngazi ya chini kabisa, ambao tumeanzia ngazi ya wilaya lakini tunakwenda mpaka ngazi ya chini kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walimu wajengewa uwezo namna kubainisha wanafunzi wenye mahitaji maalum ili nao waweze kupata elimu sawa na wale ambao hawana mahitaji maalum. Na mafunzo haya yatakuwa yanahusisha walimu wakuu wa shule mbalimbali, lakini na maafisa kutoka halmashauri pamoja na walimu wa kawaida ambao wanadili na wanafunzi kule madarasani. Kumbuka upo na TRC Mzundu TV ambao tumekuja tumekuletea matangazo live kutoka viwanja hivi vya shule ya msingi Kumkonga. Katika kuhitimisha mafunzo haya ya ubainishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, nimezungumza na washiriki na wao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mwalimu Unei Kasisi, ni afisa elimu kata ya Komkonga. Kwa leo tuko hapa shule ya msingi Komkonga, tumekutanika walimu wa kata nzima tukishirikiana na uongozi wa kata, tumeshirikiana na mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji cha Komkonga, mtendaji wa kijiji kwa ajili ya kufanya mafunzo. Tulishiriki mafunzo kupitia Shule Bora. Kwa leo tulikuwa tunafanya uwasilishaji au kutoa mrejesho kwenye kata, na mafunzo ya leo ni kwa ajili ya ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum. Watoto hao wenye mahitaji maalum wamekuwa ni watoto ambao hawapewi kipaumbele katika taifa kwa ujumla. Na si hatuzungumzii upande wa serikali, lakini tunazungumzia jamii. Jamii imekuwa ikiwaficha, hawapati haki zao. Kwa leo tumekutana hapa kwa lengo la kuwezeshana, tujue namna ambavyo tunaweza tukawabainisha, lakini namna ya pia ya kuwapa afuu stahiki, namna ambavyo tunaweza tukawasaidia waweze kujikwamua. Kwa sababu wale wenye mahitaji maalum sio kwamba tu hawawezi au sio kwamba ndivyo Mungu labda kwa sababu wako vile basi hawastahili kuishi au hawastahili kupata elimu. Wanastahili kupata elimu, lakini wanastahili kupata haki mbalimbali katika maisha. Kwa mimi binafsi kama afisa elimu kata nashukuru sana Shule Bora. Shule Bora imekuwa ikitupa mafunzo mbalimbali hasa katika hili la kuwabainisha watoto wenye mahitaji maalum. Wamejitahidi sana kugusa jamii. Kwa hiyo ninaishukuru sana Shule Bora, ninaiomba wazidi kuunga mkono na si Handeni tu, hata taifa kwa ujumla, maeneo mbalimbali waweze kusaidia hao wenye mahitaji maalum. Naamini wakibainishwa watapata afua stahiki, wataishi maisha ya kujimudu na kujiweza na hawatakuwa wategemezi tena. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kumkonga iliyoko kata ya Kumkonga, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV Handeni DC.